Waandishi wa habari, Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi, ama kwa lugha nyingine ikifahamika kama Umoja wa Wazazi Tanzania, siku ya tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka huu 2024, tunalo jambo letu kubwa na la kishindo kabisa la kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Zanzibar, kwa kazi nzuri kubwa iliyotukuka ambayo ameifanya katika kipindi chake ambacho kinakaribia kutimia miaka 4 katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Sisi kama Umoja wa Wazazi tunaridhika kabisa na kazi kubwa iliyofanywa ya kutekeleza ilani Zanzibar, lakini kazi kubwa iliyofanywa ya kutekeleza ilani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mahala ukienda ndani ya Zanzibar utaona kazi kubwa iliyofanywa ya kuwaletea maendeleo wananchi. Zimejengwa skuli za gorofa, yamejengwa masoko, zimejengwa barabara, miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo ina uhusiano wa moja kwa moja na maisha ya watu imejengwa ndani ya Zanzibar. Ustawi wa maisha ya watu, sera ya wazee imeendelea kutekelezwa hapa Zanzibar na kadhalika. Kwa hiyo tunadhani kwamba kazi kubwa sana imefanyika ya kutekeleza ilani kwa kiwango kikubwa na cha kushangaza kabisa. Na tunampongeza sana Dr. Hussein Ali Mwinyi, amefanya kazi kubwa sana ya kutekeleza ilani ya CCM. Kwa hivyo Umoja wa Wazazi, Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, umeona iko hoja na haja ya kuwa na shughuli kubwa na ya kishindo ambayo itafanyika katika viwanja vya Verde hapa hapa Zanzibar siku ya tarehe 22 kuanzia saa 12 asubuhi, na itashirikisha wananchi kutoka mikoa yote ya Zanzibar na viongozi mbalimbali kutoka Tanzania bara na Zanzibar watakaokuja katika kusherehesha jambo letu hili kubwa. Sambamba na jambo hili, jumuiya pia itafanya kazi ya kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye naye anafanya kazi kubwa na iliyotukuka ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Kwa hiyo tutakuwa na shughuli kubwa na jambo letu sio jambo la kitoto, tutakuwa na jambo kubwa sana. Tunaliita kongamano, lakini itakuwa ni mara ya kwanza katika nchi yetu kuwa na kongamano litakalohudhuriwa na Watanzania 6,500 mpaka 7,000. Tumetafuta ukumbi zote za hapa Zanzibar, lakini wataalamu wakatuambia kwamba kwa jambo lilivyokuwa kubwa inawezekana kusiwe na ukumbi utakaotosheleza wana CCM na wanachama wa Jumuiya ya Wazazi watakaoshiriki katika kongamano hili. Kwa hivyo busara ikatuongoza kwamba jambo hili tukalifanya katika viwanja vya nje na tutalifanya pale katika viwanja vya Verde, na maandalizi yanakwenda vizuri. Kongamano hili litatanguliwa na kikao maalum cha Baraza Kuu la Umoja wa Wazazi Tanzania ambacho kitafanyika katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil hapa hapa Zanzibar katika wilaya ya Mjini saa za jioni tarehe 21 leo. Pamoja na mambo mengine, ni kongamano la kitaifa, ni kongamano la nchi, na nchi yote itakuwa katika viwanja vya Verde siku ya kesho, na watu watakaofanya nchi ikusanyike Verde sio wengine bali ni Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Hii shughuli ni ya Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hata hao walio kwenye vyama vingine ni Watanzania, tunawakaribisha waje kushuhudia na kusherekea kazi kubwa na nzuri ya kutekeleza ilani iliyofanywa. Maana kusema jambo moja na kutenda jambo lingine. CCM inasema na kutenda.
Wenzetu wao wamepata bahati ya kusema. Kwa tunatumia fursa hii tu kwa roho nyeupe kabisa kuwaalika wote wa vyama vyote watakaotaka kuja kuungana na jumuiya ya wazazi kusherekea kazi kubwa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyofanywa na Daktari Hussein Ali Mwinyi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunawakaribisha sana. Watanzania wasio na vyama tunawakaribisha sana. Wajasiriamali, Watanzania wa kawaida, wafanya biashara, kila ambaye anatamani kuja kushiriki pamoja na sisi tunamkaribisha sana katika viwanja vya Verde kuanzia saa 12 asubuhi. Aje tuje kushuhudia jambo kubwa na la kishindo ndani ya Zanzibar ambalo limeratibiwa na jumuiya ya wazazi.